Zlatan Ibrahimovic yeye anasema kwamba ajali kuhusu tuzo binafsi kwa sababu kama angekuwa anazihitaji angeenda kucheza gofu. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV, no blah blah. Nipo naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinazungumzwa hivi sasa kutokana na kile ambacho anakizungumza mara nyingi sana kocha wa klabu ya Simba Sports Club Fadlu David anasema kwamba eneo lake la ushambuliaji bado kuna changamoto. Ukizungumza eneo la ushambuliaji unagusa mawinga, lakini unagusa viungo washambuliaji pamoja na striker. Lakini wengi wanaamini kwamba Simba inahitaji kuwa na winga. Wengi wakipanga vikosi vyao winga anamweka Mpanzu, winga huku ndo anaona kuna tatizo, Simba itafute winga. Lakini wengine tunaamini kwamba Simba inahitaji kuwa na striker. Je, usahihi upo wapi kwa mtazamo wa Geoffrey Mwamnyanyi? Atatuambia, lakini pia atatuonesha pia maeneo gani mengine ambayo Simba wanahitaji kuboresha. Hii ni baada ya taarifa kutoka kuwa Simba bado wapo sokoni kusaka wachezaji wengine. Brother Kwema,
Kwema ise.
Na wewe unamsikia kocha Fadlu akilalamika kuhusiana na eneo lake la ushambuliaji.
Namsikia. Naam.
Shida pia ipo kweli.
Kwanza umesema Mpanzu, nafikiri ulikuwa una maana ya Mutale.
Ya Mutale ya.
Mpanzu hayupo.
Yaani Mpanzu kama kile ambacho kilikuwa kinaenda kwa Manzoki.
Nafikiri mwalimu anaangalia timu yake tactically. Haangalii kama ambavyo washabiki wanaangalia. Unajua washabiki wanataka iwe kama pia iwe kama seti ya mwili. Yaani kama kuna mkono wa kushoto na kulia uwepo. Kama kuna jicho la kushoto na kulia, mguu wa kushoto na kulia hivyo, kama ni figo hivyo hivyo. Mbavu na vitu vingine vio kwenye pea pea. Lakini mwalimu anaangalia balance ya kikosi chake, anaangalia timu inakamilishwaje na tabia za wachezaji kwenye nafasi zao. Yaani ukiwa na mchezaji kwenye eneo la juu anahitajika kuwa na sifa za namna gani? Ukiwa unahitaji mchezaji pembeni unahitaji kuwa mchezaji mwenye sifa za namna gani? Kwa mfano ukiangalia sifa zile attributes za mawinga, daima wanahitaji kuwa ni mawinga, wachezaji ambao wana kasi, wachezaji ambao wanaweza kupita kwenye 1v1, wachezaji ambao wanaweza kufanya final product ikawa ni sahihi kwa maana ya kutengeneza nafasi, lakini vile vile wachezaji ambao wanaweza kurudi kusaidia eneo la ulinzi kuanzia kwenye eneo la midfield mpaka kwenye eneo la chini kabisa. Na wakati huo upate pia wachezaji ambao matenki yao yanaweza kuhimili dakika 90 kwa kuifanya timu iwe na balance kwenye haya maeneo ambayo walikuwa wanatembea. Kwa ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji pia unahitaji kuwa na sifa za mchezaji ambaye anaweza kutimiza majukumu yake tactically. Ukiachilia mbali zile principle ambazo mchezaji wa eneo la juu anatakiwa kuwa nazo kwa maana ya kusupport nafasi, kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Unahitaji pia mtu ambaye anaweza kuretain ile hali ya muhimili wa eneo la ushambuliaji timu inapotafuta mtu ambaye anajua wapi tunamtafuta target man wampate. Kwa hiyo Simba ambacho wanakosa sasa hizi wanamkosa mtu ambaye ni targeted man, kwa maana kwamba mtu anaenda kusimama pale kwenye eneo la juu. Na si kwamba hawana mshambuliaji, ila hawana center forward. Mshambuliaji anaweza kawa ni yeyote, hata kiungo mshambuliaji ni mshambuliaji. Mtu anatokea pembeni kama winga pia ni mshambuliaji. Mtu anayecheza kwenye eneo la kiungo wa juu kwa maana namba 8 naye anaweza kucheza kama mshambuliaji. Anayecheza namba 10 kwa maana nyuma ya mshambuliaji wa mwisho ni mshambuliaji. Lakini tunaposema center forward maana yake ni yule ambaye kwa namna nyingi atakuwa na nidhamu ya kubakia kwenye box la timu pinzani na kuhakikisha center back wa timu pinzani pia hawapati nafasi ya kufikiria kuondoka kirahisi, kwa sababu wanajua wakiondoka anaweza kuwadhuru. Sasa mpaka sasa hizi Simba hawana huyo mtu. Anaye mchezaji kama Valentin Mashaka ambaye ana hizo sifa angalau kwa asilimia 45 mpaka 50. Lakini ukimwangalia Steve Desse Mukwala unamuona mara nyingi ana enjoy kutokea kwenye nusu nafasi, kwenye zile half spaces. Ni mchezaji hatari, anaweza kukufunga wakati wote, lakini hawafanyi walinzi wa timu pinzani wao retained wabakie kwenye hilo eneo. Fred Michael Koublan anaweza kufanya hivyo, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia sio klasi ya Simba bado. Watu wengi wanasema ndio amefunga magoli mengi kwenye msimu wa ligi uliomalizika, kaja kwenye nusu msimu lakini kafunga magoli hayo. Nafikiri ni magoli 6 kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa. Lakini bado huwezi ukawa unatengeneza nafasi 8 mtu anafunga 2 ukasema una center forward kwenye hilo eneo. Ni goal poacher kwa maana kwamba ukimletea mipira anaweza kufunga, lakini sio center forward anaweza kusumbuana na mabeki wenye akili nyingi alafu bado akaanza kuwasumbua, hapana. Na actually unaelewa kwa sababu Kuna scarcity, kuna upungufu wa center forward kwenye mpira wetu wa Afrika. Unaona wachezaji kama kina Fiston Mayele, kina wale Junior Sambu, yuko yule kutoka Mamelodi, Peter Shalulile. Unaangalia juzi hapo kwa anazungumzwa yule Mwangola, Mabululu. Unaona watu wanavyo, yani unaweza kwa point mmoja mmoja sana. Vinginevyo unaowapata ni kweli wana sifa hizo, lakini sio daraja wanaweza kucheza Simba au timu kubwa Afrika. Kwa hiyo namuelewa Fadlu Ragman, mwalimu wa Simba, kwamba anatafuta mshambuliaji. Hata ningekuwa mimi, na mimi nishaweka wazi tangu msimu wa mwaka jana kwamba Simba hawana center forward, Simba walikuwa hawana kiungo mkabaji. Safari hii wamepata kiungo mkabaji kwa maana ya Austin Okejepha, lakini bado kwenye eneo la center forward hawana. Striker wanaye kwa maana ya Dese Mukwala, lakini kwa maana ya center forward yule ambaye anaweza kusimama pale akafanya wengine wasijisikie bora sana kwenye kucheza na wasio huru, bado Simba hawana huyo mtu, na nafikiri yuko sahihi.
Miongoni mwa vyanzo vyangu mimi vya kupata taarifa, wewe ni miongoni. Huwa nakusikiliza sana You Live na mna kile kipindi chenu ambacho mara nyingi sana upupule Majamdimu mwanangu wa The Gunners pale Musa Kawambwa ya huwa tunasikiliza sana.
Majamdimu. Musa Kawamba.
Sasa leo mbele ya watazamaji wa Data Sport, sitaki kukuuliza kwa simu, nataka nikuulize hapa direct. Kuna nani huko anazungumzwa?
Hapana, sina majibu. Sina majibu. Ule unajua ile U-Live ina miiko yake na taratibu zake, na mwenyekiti wa U-Live ni Musa Kawambwa.
Kuna anayezungumza?
Kwa hiyo tukishakaa kama jopo ndio tunakubaliana kwamba sasa tunaweza tukasema. Kwa hiyo mtazamaji wa Data Sports aniwie radhi, siwezi kukiuka miiko ya kazi. Lakini nikuhakikishie kwamba dili la mchezaji mpya Simba tayari lipo, na kama unazungumzia asilimia ni zaidi ya 80% linakaribia kukamilika.
Ataisaidia Simba?
Sana, sio kidogo. Sana.
Yupo pale Steven Desse Mukwala. Huyo kama anakuja, anakuwa ni backup au yeye anaenda kuchukua nafasi?
No, anaenda kuchukua nafasi kwa sababu Dese anaweza kutokea pembeni. Anaweza kucheza kama namba 7, Joshua akacheza 11. Nyuma yao akacheza Jean Charles Ahoua. Chini yake hapo kidogo akacheza Debora pamoja na Austin Okejepha. Mstari wa nyuma huku kabadilisha unavyojisikia wewe. Lakini golini lazima utaanza na Moussa Pimpin Kamara. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia huyo mtu akija atakuja kuchukua nafasi. Labda kinachoweza kumchelewesha ni kuunganika na timu kwa maana ya kupata hiyo chemistry, lakini kwa maana ya sifa zake atakuja kuchukua nafasi moja kwa moja. Na mimi nikiangalia Simba inahitaji tu mtu kwenye hilo eneo. Haya maeneo mengine nafikiri wanahitaji kuwaamini wachezaji waliopo. Kwa mfano, ukisema unakichukua kikosi cha Simba unaweza kaanza na Pimpin Kamara, kushoto kamweka Mohamed Hussein, au kacheza hata kama na Valentin Nouma, bado atakupa kitu kile kile. Kulia huku ukacheza na Shomari, kama ni mchezo ambao unahitaji nishati sana kwenye kukaba, mimi ningecheza na Kijiri chini alafu nikamsogeza juu kidogo Shomari Kapombe. Na nikifanya hivyo manake mfumo lazima utabadilika. Lakini kwenye eneo la katikati hapo namba 6, mimi kwangu piga ua nitakwambia acheze Austin Okejepha. Ingawa najua siku atakapocheza Abdurazak Hamza kuna watu wengi watabadilisha mawazo kwenye eneo la kiuchezaji. Not kiungo, yani utakuwa unasema yeyote atakayeanza wala hakuna tatizo lolote. Moja kati ya vijana wa Kitanzania ambao ukimuona akicheza, nafikiri leo kama akicheza pia utamuona. Nataka uende ukaangalie uwezo wake wa kukaba na kupiga pasi. Alafu angalia pasi zake zinavyoweza kukamilisha mpango wa kimbinu kwenda kushambulia timu pinzani. Unajua kuna kupiga pasi kwa maana ya kuondoa mpira kwenye miguu yako na kupiga pasi ambazo zinaweza kukamilisha mpango mlionao juu ya mchezo. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Mchezaji kama Mzamiru Yassin anaweza kukaba na akapiga pasi, lakini pasi zake nyingi zinakwenda ni wide pass. Tafsiri yake ni kwamba zinatengeneza tu hali ya kupossess mchezo, lakini hali ya kutengeneza uhatari na kufanya mashambulizi yawe na ile fluidity unakuta kwa Mzamiru inakataa.
Ndio maana watu wengi wata enjoy zaidi kucheza na Deborah kwa sababu Deborah anahakikisha mpango wa kimbinu unaenda kutimia kwa jinsi ambavyo anacheza. So mimi ukiniuliza ningekwambia watu watatu wa katikati bila kupepesa angekuwa ni Austin Okejepha, Deborah Mavambo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Hao watu watatu wangeifanya safu ya kiungo ya Simba kuwa imara sana. Ukitaka kufanya mabadiliko sehemu ya Austin Okejepha ningekwambia ingize Abdulrazak Hamza kwenye hilo eneo la midfield. Alafu huku juu angecheza na upande mmoja na Steven Mukwala, amini na Dese kwa maana ya namba 7. Mimi kwangu Joshua Mutale nisingemweka atokee pembeni. Mimi kwangu Joshua Mutale angecheza namba 10. Alafu ningemtafuta mtu asimame pale juu. Alafu 11 angecheza Edwin Balua. Na sabu ya Joshua Mutale angekuwa ni mtoto kutoka Morogoro, Ladack Chasambi. Angekuja angeuwasha sana. Kibu Denis mpaka apate utimamu wa mwili nafikiri hayo mambo yaliyotokea tokea hapo yamemgharimu kidogo, lakini kwangu mimi sasa hivi nafikiri mtu angepewa nafasi kama mabadiliko ya Dese Mukwala angekuwa ni Karabaka. Alafu eneo la kiungo mshambuliaji kwa maana namba 10 ambaye angechukua nafasi kama mbadala wa Joshua Mutale angekuwa ni Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo utanishangaa mimi ninavyokipanga kikosi. Mimi kwangu nisingefanya Joshua Mutale atokee pembeni, ningemfanya acheze katikati kwa sababu uwezo wake wa kukokota mpira, technicality yake ni kubwa sana kiasi ambacho anaweza akawavuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani, lakini pia kasi yake inaweza ikafanya timu pinzani ikawa inamfikiria yeye na ikatoa nafasi kwa wengine wakaenda wakashambulia na wakapata matokeo ya ushindi.
Shukrani sana.
Karibu.
Yes. Jaba Air Solution International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Kama na wewe unahitaji kuwa mmoja wa watu ambao wanasafirisha mizigo yao kutoka China kuja nchini Tanzania, wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Wao gharama zao ni nafuu sana na mzigo wako utaupata kwa haraka zaidi. Kwa nyakati zote ulikuwa nasi Yusuf Katalambula pamoja na brother Geoffrey MWAMNYANYI, nyuma ya kamera ni Odonuro.